Mheshimiwa Mhandisi Hamad Masauni, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Waheshimiwa mawaziri mliopo kama mlivyotambulishwa kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Waheshimiwa manaibu waziri mlioko hapa mkiongozwa na naibu waziri wa wizara, Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, na Mheshimiwa Injinia Zena Hamid Said, Katibu Mkuu Kiongozi Zanzibar, Mheshimiwa Naibu Spika Mussa Azzan Zungu, Katibu Mkuu Mambo ya Ndani, pamoja na makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mliopo, Mheshimiwa Nurdin Babu, Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Vita Mfaume Kawawa, Mwenyekiti wa Kamati ya NUU ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama kuna wabunge wa mikoa au mbunge wa jimbo walioko hapa. Tambue pia uwepo wa ndugu Sylvester Mwakitalu, Mkurugenzi Mkuu wa Mashtaka, kabla yeye Inspector General wa Polisi Camillus Mongoso Wambura, lakini ma-IGP wastaafu mlioko nasi hapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mkiongozwa na mwenyekiti CDF, Mainspekta Jenerali wa polisi wastaafu na mliopo kwenye utumishi, makamishna wa polisi mliopo na wale wastaafu. Hasa nitambue uwepo wa ndugu yangu Sylvester Mwakitalu, mkurugenzi mkuu wa mashtaka, Mheshimiwa James Wilbert Kaji, mkuu wa wilaya ya Moshi mjini, viongozi waandamizi kutoka idara mbalimbali za serikali mliopo nasi, maafisa waandamizi wa jeshi la polisi mliopo hapa, watumishi raia mnaofanya kazi katika jeshi la polisi, wageni waalikwa, wanahabari, vikundi vya burudani mlioko pamoja na bendi ya polisi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, nianze kumshukuru Mungu, na baada ya kushukuru Mungu niseme leo nina faraja kukutana nanyi hapa Moshi chuoni kwa kufanya mambo mawili makubwa. La kwanza, kuhitimisha maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niseme vizuri hapa. Maadhimisho ya Jeshi la Polisi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo jamhuri yenyewe ina miaka 60 na ile ya muungano, na jeshi letu lina miaka 60. Mengine ni historia, hatuwezi kuitupa, lakini itaingia. Lakini kwa mnasaba wa shughuli ya leo, miaka 60 ya jeshi. Lakini pili, tumekuja kufunga mkutano mkuu wa maafisa waandamizi wa jeshi la polisi. IGP na timu yako, nataka niseme hongereni sana, maadhimisho haya yamefana sana. Yamefana sana sana sana. Kilichonipa moyo sana ni kikosi cha watoto. Wanasema udongo upate ukiwa maji, sio? Sasa wale kuna watakaohitimu kwenda kwenye masomo ya sayansi, udaktari na mambo mengine, lakini wale watakaobakia wamezeni ndani ya jeshi. Hapa ndio kwao, hawana pengine. Watoto wa wanasiasa kwao ndani ya siasa, watoto wa polisi kama tulivyowaona hapa ndio kwao. Hatusemi ajira za kindugu, lakini hapa ndio kwao, waende wapi? Lakini pia nishukuru vikosi vyote vya burudani ambavyo vimetuburudisha hapa. Ndugu zangu, mtakumbuka mara ya mwisho tulipokutana mwaka jana tarehe 4 Septemba, kama alivyosema vizuri IGP, nilitoa maagizo kadhaa ambayo nilitaka jeshi wayafanyie kazi, na la kwanza ni kushirikiana na TAMISEMI, waziri yuko hapa, ili kuhakikisha tunaimarisha ulinzi katika jamii. Polisi kata lilikuwa la kwanza, lakini pia nilisisitiza mabadiliko ndani ya jeshi la polisi, na swala la mabadiliko nililosisitiza sio tu la bajeti, la bajeti ni la kwangu, nimelifanyia kazi vizuri, lakini nilisisitiza mabadiliko ya kifikra na mitazamo kwa askari wetu wa jeshi la polisi. Lakini suala la tatu nilisisitiza kukuza matumizi ya teknolojia na kuhakikisha mifumo ya jeshi la polisi inasomana na mifumo mingine kwa DPP lakini pia mahakamani. Ndugu IGP, nakushukuru sana kwa kunialika katika kikao hiki, kwani hii ni fursa ya kutathmini utekelezaji wa mambo yote niliyoyabainisha. Lakini jengine, kama ilivyosemwa vizuri hapa, nilikuwa naangalia mara ya mwisho tulivyokutana, nilimsuta IGP. Kaambia IGP, inakuwaje mtu ametoka ana namba tuseme D kwenye mabega yake, D ngapi ngapi, mabega matupu sawa na mwenye namba sijui H kama mmefika au yoyote ya karibuni hivi, wanafanana mabega. IGP akanitizama akasema nitarudi kwako. Sasa nashukuru amechuja, amependekeza, nami nashukuru kwamba nimeweza kupandisha vyeo katika ngazi yangu mimi. Nimepandisha manaibu kamishna 28 na wasaidizi kamishna au makamishna wasaidizi waandamizi 127. Na wengi wenu nadhani ndio mlioko hapa ndani tunazungumza nanyi leo. Kwa hiyo nawapongeza sana. Na nadhani IGP kwa uwezo wako utakuwa umepandisha wengine kule chini. Nilikuwa napita naangalia wanaopita kwenye gwaride pale, nimeona vibega vitupu vitupu hivi, lakini hawaachi kuwepo, inawezekana ndio wamehitimu au wabachi iliyopita. Kwa hiyo hongera sana IGP kwa kazi nzuri uliofanya. Lakini namshukuru pia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kufungua mafunzo haya ambayo leo tunayafunga. Naamini mtazingatia mafunzo mliopewa, lakini pia naamini utaratibu huu utakuwa endelevu. Askari wetu wanatakiwa wapate mafunzo kazini ndani na nje ya nchi. Kwa namsikiliza IGP anataja nchi ambazo askari wetu wamekwenda. Sasa niombe IGP muongeze jitihada kuzungumza na nchi mbalimbali, askari wetu hawa watoke wakaone wengine wanafanya nini. Lakini mbali mafunzo ya nje, mafunzo ya ndani yaendelee. Budget meleta tumewapa, mafunzo ya ndani yaendelee. Mabadiliko ya mindset hayaji automatic, lazima wawekwe chini, waelekezwe, wafahamishwe, ndiyo mindset itaweza kubadilika vizuri.